أنت الله ونشهد أن نبينا محمدا عبدك ورسولك ونشهد أنه بلغ الرسالة وعرض الأمانة ونصحنا الأمة محمد صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nashindwa kuzungumza kwa sababu kila maulidi mimi nasema sitaki kuzungumza mtume, kwa kuwa mtume hazungumziwi. Mtu akipewa dakika 10 kuzungumza mtume ni kama umepewa dakika za kutaja tu majina yake. Majina yake mtume yanazidia dakika 10. Na mimi nikiwa mzungumzaji mrefu naogopa kuwalia muda wenu kwa kumzungumza mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wametangulia walionitangulia. Alhabib Hassan ameingia sana kwenye usuli, mimi nikampa makosa kwa sababu amezungumza kitu kinachofaa kwa watu ambao hawakifai kile kitu. Sote hapa wapenzi wa Bwana Mtume, sisi hapa kila aliyekuja, hakuna aliyealikwa. Sijamuona mtu na invitation mkononi hapa. Kwa hiyo tusiwazungumzie tena watu maulidi yafaa au hayafai. Wote waliokuja hapa wamekuja kwa sababu kwao maulidi yafaa.
Sallu ala nabi
Lakini mimi ningetaka Waislamu sisi tulio wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad tuchukue formula moja.
sallallahu alayhi.
Asema hakimu wa Kiarabu, asema innal habib liman yuhibbuhu muti'i, hakika kipenzi kwa yule anayempenda ni mwenye kumtii. Basi sisi hapa ndo twajifahamisha kuwa vipenzi vya Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tukiwa sisi ni vipenzi vya Bwana Mtume, basi twatakiwa sisi kumtii mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Si tena sisi tuzungumze tufanye maulidi tusifanye maulidi, tumswalie mtume tusimswalie mtume. Tuache wale wasio na mtumi wao na sisi tuwe na mtumi wetu. Lakini sisi tulio na mtumi wetu tuchukue formula ya innal habibu liman yuhibbuhu muti'un, hakika kipenzi kwa yule anayempenda ni mwenye kumtii. Na kumtii mtume wetu ni kumfuata yeye mtume. Kumfuata mtume ni kuishi kama alivyoishi mtume wetu. Mtume wetu alikuwa nani yeye? Alinitangulia mmoja wetu hapa, shekhe langu kutoka Tanzania, akasema innahu kana nabiyur rahma, mtume alikuwa ni nabii wa rahma. Je, sisi ni ummati rahma? Manake tusije hapa, nadhani walioniona wameniona nilivyokuwa nakwenda mashariki magharibi, wameniona mimi na Alhabibu Ali tukifanya samaa za kwetu Mambrui. Manake sisi tulikosomea maulidi tulikicheza sisi. Mkisema mashekhe wacheza sawa, masahaba wamecheza. Nakumbusha hadithi iko siku moja mtume alikuwa na vijana wake Anas ibn Malik radhiallahu anhu, Ali bin Abi Talib alayhi salam na Jaafar bin Abi Talib alayhi salam. Mtume akawajongelea vijana hawa, akamwona Anas akamwambia, ya Anas anta maulai, fahalaja an Anas. Mtume akamwambia Anas, wewe ni mwana huru wangu. Anas akaanza kufanya tahliji kule, kama mlivyoniona mimi na Ali tulivyokifanya sisi, kwenda mbele, kurudi nyuma, kwenda juu, kuteremka chini, ni alama ya Mwarabu kufurahi. Akamwona al-Imamu Ali karamallahu wajhahu, akamwambia ya Ali anta minni wa ana mink, we Ali uko ndani yangu na mimi niko ndani yako. Zikapanda furaha za Ali, fahalaja, naye hivyo hivyo akaenda panda. Alafu akamwambia Sayyid Jaafar bin Abi Talib alayhi salam, tashbahani khalqi wa khulqi, wewe Jaafar wanifanana mimi tabia yangu na maumbile yangu. Fahalaja. Kwa hiyo sisi tunapocheza si wa mwanzo, wamecheza masahaba, wamecheza mahabasha na wataendelea kucheza. Wamecheza baba zetu, twacheza sisi na watoto wetu na wanafunzi wetu wataendelea. Kwa hiyo tuache kuzungumzia hili, bali tufikiri alivyokuwa kipenzi chetu ndivyo tulivyo sisi.
Mtume alikuwa ni nabii wa huruma. Je, sisi ni waja wa huruma? Sisi ni umma wa huruma? Je, sisi twapendana? Mtume alikuwa ni mwenye mapenzi mpaka Allah akajaalia mapenzi yake mtume ni moja ya sehemu ya imani. Je, sisi Waislamu twapendana au twatupiana majina au twabaguana au twasutana au tuna makosa yote ambayo kwayo bwana wetu mtume hakufungamana naye?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini tukiwa sisi ni wapenzi wa bwana mtume, tujifunze maisha yake mtume na tujitahidi sisi tumtii mtume kwa kumfuata namna alivyoishi. Kwa formula moja, innal habibu liman yuhibbuhu muti'un, hakika kipenzi kwa yule aliyempenda yuwamtii. Hata mke nyumbani, huwezi mwanamke akasema mimi nampenda mume wangu na yeye hamtii mume wake, haiwezekani. Mke kuonesha anampenda mume wake, basi ni lazima amtii mume wake. Na sisi ikiwa kweli twampenda mtume, ni lazima tumtii bwana mtume. Lakini kwa sababu hasimamishwi mtu kwenye maulidi ila atazungumza mtume, nataka kidogo tu nizungumze Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Huyu mtume tunayempenda ni nani? Ndiye yule ambaye anazungumza yeye mwenyewe mtume kuonesha nafasi yake. Tukiendea kwenye mlango wa 8 ambao hatujafikia na hatutafikia kwenye maulidi hii, mtume aeleza katika ahadithun sahiha habari yake alipofika kwenye mbingu ya 4 na kukutana na Nabii Allah Musa alayhi salam. Nadhani mbingu ya 6 kama sijasahau. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lamma stafana albab, hapo alipobisha mlango, lamma udhina qila man fil bab, alipo Jibril bisha mlango wa mbingu ile mbingu ya Nabii Musa alayhi salam, wamemuuliza Jibril alayhi salam, ni nani aliyeko mlangoni? Faqala hadha Jibril, akasema ni Jibril. Waman ma'aka, ni nani aliye pamoja na wewe Jibril? Faqala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Jibril, kwa sababu kila mbingu ina wakazi wake na wale wakazi wana kiongozi wao kila mbingu. Hii mbingu kiongozi wake Nabii Musa anamuuliza Jibril, unakuja na nani? Jibril anasema nakuja na Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ala qad ursila ilayhi, je, huyu Muhammad ameshapata wahi? Faqala na'am, akasema ndiyo, Muhammad ameshapata wahi. Basi mlango wa mbingu ukafunguka. Nampenda sana Sheikh Sefu, mara nyingi akihutubu kuhusu masala ya peponi anasema milango ya mbingu iko elektroniki, haina poanye. Maana yake Mungu akitaka kufunguka unafunguka tu moja kwa moja. Futihat wa dakhala an-nabi faqala lahu Jibril alayhi salam, ya Muhammad hadha akhuka Musa fasallimu. Ewe Muhammad, huyu ni kaka yako Musa, mtolee salamu. Mtume anasema lamma nadhartu ilaihi baka, nilipomtizama Musa, Musa amelia. Barakallahu fik. Mtume asema nilipomtizama Musa huko mbinguni, katika ardhi, katika milki yake mbinguni, Musa alia. Faqil, wakazi wa mbingu ya Nabii Musa wakamwambia, ma yubkika ya Musa, ni kitu gani kinakuliza ewe Musa? Nataka majibu ya Nabii Musa tuyazingatie, yatusaidie mimi mzungumzaji na wewe msikizaji, kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad.
Sallu ala nabi.
Faqala Musa alayhi salam, inni abki, hakika mimi Musa nalia, lianna ghulaman, kwa sababu ya huyu kijana, buitha min ba'di, aliyetumwa. Musa amuita mtume ni kijana. Buitha min ba'di, huyu kijana ametumwa nyuma yangu sana. Yadkhulu aljannata min ummatihi akthara mimman yadkhuluha min ummati.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kilichomfanya Nabii Musa kulia ni kwamba anasikitika kuona kijana mdogo Mtume Muhammad kapata wahi miaka yake 40.
Sallallahu alayhi wasallam.
Asema kinachonifanya kulia ni kwa sababu namuona huyu kijana mdogo aliyekuja nyuma yangu, lakini wataingia peponi watu wake wengi kuliko watakaoingia peponi katika watu wangu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hao watu wa bwana mtume ndo nani? Ndo wewe.
Ndo wewe, ndo wewe, ndo mimi. Lakini tujiulize kwa muda huu, je, tumeishi sawa na wale watu wa mtume wa peponi? Manake kumpenda mtume si kuja hapa kufanya tahliji, samaa. Kumpenda mtume haswa ni kumfuata Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Je, twaishi sawa na mafunzo ya bwana mtume mpaka tumweke wivu Nabii Musa alayhi salam aone hawa watu wanakwenda peponi wengi kuliko watu wangu?
Dakika 3 Sheikh.
Namalizia shekh wangu na wasikizaji, akiwa mtume wetu ndiyo mtume bora, tufahamu kwamba sisi ndiyo umma bora, na tukiwa sisi ndiyo umma bora, lazima ubora wetu uonekane mwanzo sisi kwa sisi na sisi kwa umami mwingine. Lakini si kwamba tutajiita umma bora, lakini maisha yetu, tabia yetu iko mbali na yule mbora aliyetuletea umma bora. Itakuwa mtume wetu hatujamheshimu, hatujampenda wala hatujamheshimisha.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Mtume wetu ana sifa kubwa sana. Alikuja siku moja Yahudi kwa Saidina Abubakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia, hebu nipe kadri ya mtume wenu, nipe kidogo valeur ya mtume wenu. Abubakar akamwambia, mimi swali lako ngumu siwezi, na kwenda haraka. Abubakar akamwambia, nenda kwa Umar, Umar ndo anajua valeur ya mtume, atakujibu. Yahudi akaenda kwa Umar, wewe Umar, nipe valeur ya mtume wenu. Umar akasema, hii siwezi, swali lako ngumu sana, mimi naona uende kwa Uthman anakujibu. Akaenda kwa Uthman, nipe kadri, siwezi, nenda kwa Ali ndo anakujibu. Akaenda kwa Ali, nipe kadri ya mtume wenu. Ali akamuona akamwambia, unauliza kitu kikubwa sana. Ha? Kadri ya mtume wetu haipimwi, ni siwezi kukantifie, ni kitu kikubwa. Akamwambia, kwa nini? Ali akamuuliza, waweza wewe kunipa kadri ya dunia? Yahudi akasema, hiyo haiwezekani dunia. Akamwambia, sasa sisi Mola wetu atuambia dunia na mbingu ni kitu kidogo tu, lakini akatuonesha mtume wetu ni mkubwa pale aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad man ja'ana birrisala. Allahumma salli wa sallim ala nabi man kallamathu al-ghazala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.